Katiba yetu inaruhusu watu kuandamana ikiwa wanafikiri kwamba jambo fulani haliwafurahishi. Kwa hivyo sisi kama serikali tunaheshimu katiba, na ndio kwa sababu umekuwa na nafasi ya kusema yale wanasema. Kile ambacho sisi tumekuwa tukisema hatutaki kuona ni uharibifu wa mali na fujo, kwa sababu wakifanya hivyo basi wanakiuka sheria. Na tayari tumeona kwamba wamekuwa wakihadaa Wakenya wakisema kwamba tutakuwa na maandamano ya amani, hatutakuwa na uharibifu, lakini yale yametendeka hata leo ni kuonyesha kwamba hawataki kutii sheria, hawataki kufanya maandamano ya kiheshima. Kazi yao ni kuleta vurugu, na vurugu ambayo wangependa sasa kuleta matatizo katika hali ya kiuchumi katika taifa letu. Kwa hivyo huu ni unafiki. Wanatuelekeza kwa barabara ya unafiki, wanatudanganya kwamba kuna njia nyingine. Sasa wewe ukiuliza Raila hapa, na mimi nimewahi kuwa waziri wa fedha, umuulize Raila hapa sahihi, wewe Raila, tupatie mpangilio yako ya kututoa kwa hii shimo. Nakumbuka kwa maandamano yao yote hawajatoa alternative. Alikuwa amesema we shall produce an alternative budget statement. Alitoa. Mshaiona? Wakati Waziri Njuguna alikuwa akisoma budget statement, wapi ile ya Azimio? Hawana. Sasa wakati anaandamana, hata akija siku zingine hapa, mumuulize, wewe ulituahidi utatoa alternative budget yako ndio tujue sera zako ni nini kuhusu kurekebisha uchumi. Hakutoa na hatatoa kwa sababu hana mwelekeo. Kwa hivyo haya mengine yote ni porojo. Kwa hivyo maandamano ambayo wamekuwa nayo sasa ni lazima kama Wakenya. Ukienda Kitengela wameharibu supermarkets za watu. Ni watu wangapi wanaajiriwa kwa hiyo supermarket? Mwenye supermarket amekopa wapi pesa? Na benki itamsamehe ama benki itazidi kumdai? Sasa kuna expressway ambayo iko kule Nairobi na mabarabara. Sasa mnaenda mnang'oa zile nini booths, mnaharibu. Ni kwa nini watu wanalipa kwa expressway? Wanalipa ili zile pesa ambazo wana collect hapo kwa expressway zisaidie kulipa deni kubwa ambayo Azimio walituweka ndani kujenga hiyo expressway. Sasa wakikata hiyo barabara ama hiyo pipe, wanasema nani alipe hiyo expressway? Si ni wewe? Si ni mimi? Kwa hivyo haya maandamano hayana maana. Juzi Nigeria walikuwa wakisema wanaandamana kwa sababu serikali ya Nigeria ambayo inatoa mafuta, sisi hatuna mafuta, lakini wakatoa kile wanaita subsidy. Watu waliandamana juzi kule Nigeria, si wamepoa? Si Nigeria sasa inaendelea, wamesahau sasa, wamejua kwamba lazima tusonge mbele, lazima wasonge mbele. Kwa hivyo hata hapa mimi naona hivi karibuni Raila atachoka.